Ni mwendelezo wa ziara yetu katika kisiwa cha Pemba, na leo tutaanzia hapa makao makuu kwa upande wa Pemba, mamlaka ya maji ZAWA Chake Chake hapa Machomane, ambapo ziara yetu itaanza na kuelekea sehemu tofauti tofauti na kufikia tamati katika kijiji cha Mkia wa Ng'ombe. Na hivi ndio ambavyo inavyotakiwa kama ilivyo kwa mkurugenzi mkuu Dr. Salha Mohamed Kasim kuweza kujitoa akishirikiana sanjari kabisa na mkurugenzi wa hapa Pemba. Sio kukaa tu afisini, bali ni kwenda katika eneo hasa la tukio. Hii ndio ambayo iliyokuwa bora zaidi. Basi endelea kuwa pamoja nasi Zinjibartv, fahari ya Zanzibar, kuwa mwanzo mpaka mwisho wa tamaman. Shukran.
Mkurugenzi, hapa tupo Mkia wa Ng'ombe, shehia ya Tondoni, wilaya ya Micheweni, na hapa tulipo mahususi panaitwa chemchemu ya Pemba. Chemchemu yenyewe ilianza muda mrefu kutumika, na kwa mara ya kwanza tulishirikiana na wenzetu wa TASAF ambao walijenga kuhifadhi hiyo chemchemu yenyewe ambayo iko hapa. Baada yake sisi mamlaka ya maji tukaja tukaiboresha zaidi kwa kujenga kitu kama kisima hapa, ambapo maji kutoka kwenye chemchemu yanaingia kwenye kisima hiki, lakini pia tukaweka mashine ambayo ni ya sola inatumia nishati ya jua, na pia tukajenga mnara, lakini pia tukaweka mifereji ipatayo 6 katika kijiji chote. Mnara uliopo ni wa mita 4 na tangi la lita 10,000. Maji yanasukumwa hapa mpaka kwenye tangi, halafu yanagaiwa kwa wananchi. Vyovyote iwavyo, eneo hili halikuwa salama kimatumizi, lakini kwa namna ambavyo tumelitengeneza kiasi ambacho hakuna namna yoyote ya kuifikia chemchemi kwa urahisi, kwa maana kwamba kuingiza mataka na vitu vingine ambavyo vingeleta athari kwa watumiaji. Kwa ujumla haya yote tuliyafanya kwa kushirikiana na wananchi wa hapa, ambapo walisaidia katika harakati za ujenzi, kuchukua vifaa, kuhamisha huku, peleka kule, mpaka leo maisha yanakwenda vizuri. Nadhani kwa ujumla hivyo ndivyo hali ilivyo.
Labda kama mkurugenzi ungesema tu watu wangapi wanafaidika na mradi huu mdogo wa maji
Hesabu halisi sikumbuki, lakini nakumbuka tuliambiwa kama ni watu 183.
kama kijiji
Nakumbuka hesabu hiyo.
kwani kijiji hichi
Kijiji hichi cha Mkia wa Ng'ombe chenyewe. Kawaida hapa maji yanapokuwa makubwa yanafika hapa pote.
Naam. Mpaka hapa.
Ndio, yanavuka ukuta.
inavuka ukuta.
Ah,
Sasa kupunguza ule ukali au ile shida, basi umejengwa huu ukuta kwamba hata kama maji yataingia ya bahari, basi yaingie kwa kidogo sana.
Ndio. Ndio.
Lakini kabla ya hapo maji yalikuwa yanaingia yanaja pote hapa. Kwa hivyo sasa hivi hata kama yatakuwa yanaingia, hayaingii tena kwa wingi kama vile ambavyo ilikuwa hapo siku za awali.
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, niseme alhamdulillah rabbil alamin. Kwa siku hii ya leo hapa tulipo ndo tunafanya tamati kwa ziara yetu hii. Tumemaliza ziara hii kwa kutembelea mikoa yote miwili ya Pemba na wilaya zote za Pemba tumeweza kuzitembelea. Katika siku hii ya leo tuko katika tumetembelea wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, lakini pia tumekuja kumalizia huku tulianza tu kidogo katika hii sehemu ambayo kwa umuhimu wake kama alivyozungumza mkurugenzi ni kwamba sehemu hii ni sehemu muhimu sana kwa sababu ya utalii, lakini pia na ukuaji wa kasi katika kijiji hichi. Kwa hiyo kuimarisha miundombinu ya maji katika kijiji hiki ni jambo la muhimu sana, lakini pia is a very interesting place. Nafikiri mmeona kushoto kwetu kuna bahari, kulia kwetu kuna bahari, katikati ni sehemu ambayo watu wanaishi.
Kabisa.
Kwa hiyo ni sehemu maalum ambayo ina kivutio cha aina yake.
Ndio.
Kwa hiyo huku kuleta maendeleo ya maji ni jambo la muhimu sana, na hilo tutalizingatia kwa kuweka miundombinu ambayo madhubuti, kwa sababu kama tulivyoona kuna miundombinu lakini inaweza mimi nikasema ni very temporary, kwa muda mfupi sana, kwamba kuna chemchem pale ambayo inachukua maji, maji yale yalikuwepo pale sio mengi sana. Tenki lenyewe ukiliangalia ni hilo hapo na lita 10,000. Kwa kutoa huduma kwa kijiji hiki chote, kwa kweli hilo tenki bado ni dogo.
Na ukizingatia mahitaji hali halisi. Ingawaje naweza nikasema kwa Kiswahili cha siku hizi wananchi wenyewe pia wamejiongeza. Kuna huduma nyingine tumeona zinafanyika kule kwenye chemchem kwenyewe. Wanafua kule, wanaosha vyombo kule, ile ni kupunguza pia matumizi ya maji. Lakini bado mahitaji mengine muhimu sana ya kupikia na mambo mengine yanahitajika, bado haya maji ni kidogo. Kwa hiyo hii iko kwenye plani kwamba tutakuja kuwaongezea kuletea maji ambayo ya kisima, lakini pia kuleta miundombinu ya uhakika ambayo bomba zitakazokuwa zimetandazwa kutoka katika source ambayo ama kutakuwa na tangi ama kutakuwa na kisima ambacho kinatoa maji kwa wingi. Hii iliyokuwepo sasa hivi ni kwa muda mfupi, na kama tulivyosikia ni mgao, siku tatu anapata upande huu, siku tatu anapata upande mwingine. Bado haijajitosheleza. Tunahitaji maji kama tulivyozungumza, kila mtu ayapate pale anapoyahitaji ndani ya masaa 24, wakati wote tuwe tunapata maji. Kwa hiyo hilo inabidi ni jambo la kulipa uzito wake na umuhimu wa maji, na kama tulivyoona kuna watoto wanahitaji watoto muda wote maji, na watu wengine waliokuwepo kwa jumla wanahitaji maji kwa wakati wote masaa 24. Kwa kuacha hapa, tukirudi katika sasa ile ziara yetu ya leo, hasa ilikuwa planned kumaliza ni wilaya ya Chake Chake katika mkoa wa Kusini. Kule tulianza moja kwa moja kwenye ofisi za ZAWA. Pale kuna tenki kubwa kabisa kwa Pemba hii, yani ile ndio tenki kubwa kabisa. Tulianzia pale kuliangalia, tumeliona kwamba ile tenki lina uzito, lina capacity kubwa, yani lina uwezo mkubwa kuchukua maji. Ni lita milioni 3, ambalo hilo ni kubwa kabisa kwa hapa Pemba. Ukiacha ukubwa wake nafikiri ndio nafuata mengine ya 2.5 hivyo. Kwa hiyo lile ndio kubwa ambalo lina partition mbili, na katika zile partition mbili, moja ina save watu wa pale mjini, nyingine ina save watu wa upande mwingine. Lakini pia tumeona kwamba lile tenki halijai maji. Kwa hiyo inahitaji visima vingine viongezewe ili viweze vikajaze yale matenki maji. Na tumepata taarifa kwamba yale matenki ya pale ambalo yako 2 in 1, yani yako mawili pahala pamoja, yakijaa maji yanaweza kutoa huduma kwa wananchi wote wa kule Chake na maeneo mengine ambayo yapo jirani na pale Chake, wote wakapata maji kwa muda wa masaa 24. Kwa sasa hivi pale huduma inakwenda kwa mgao kama ambavyo tumepewa taarifa. Siku 2 au siku 3 wanapata upande huu, siku 3 wanapata upande mwingine. Bado hiyo haijakuwa huduma nzuri kwa utaratibu mzima na madhumuni hasa ya kutumia maji. Kwa hiyo kuna visima pale vinahitajika viongezwe, lakini pia na miundombinu, kwa sababu vile visima vikisha kuongezwa, lakini pia ile distribution system inahitaji pia kuongezwa. Kwa hiyo kunahitajika pale mabomba, kunahitajika pia visima vingine viongeze, viende vikajaze maji katika yale tangi ambalo liko pale Machomane karibu kabisa na ofisi ya ZAWA. Lakini pia tumetembelea kwa Sherifu Ali, tumetembelea Ali Hamis Kempo pamoja na vitongoji. Tumetembelea pia na Ole, na katika sehemu hizo kuna mahitaji tofauti tofauti. Mfano kama Ole, tumeona katika kijiji cha Ole na vya jirani yake vinapata maji, lakini maji yenyewe yanapatikana ni ya mgao. Maji yanapatikana iwapo pia umeme utakuwepo. Ina maana umeme ukikatika tu maji hayawezi kufika pale kwa kutoa huduma kwa watu. Kwa maana hiyo pale kunahitajika kujengwe tangi. Kwa hiyo katika plani ya ZAWA ni kwamba pale tutajenga matangi mawili makubwa, kwa sababu vijiji vya pale Ole, Kangagani pamoja na Kiuyu tumeona visima vyake vyote viko pale Ole na vina maji ya kutosha, vina maji ambayo kwa sasa hivi yanakwenda hivyo hivyo siku 3 siku 2 hivyo na hivyo, lakini pale vikiongezwe visima kwanza ili viweze maji yale kutoka katika vile visima ambavyo vitaongezwa katika sehemu ile ile ya Ole ambayo kuna maji mengi sana inavyoonekana pale, yakaingizwa kwenye matangi hayo mawili ambayo yuko kwenye plani, ndiyo baadaye yakaenda akasevu kijiji cha katika sehemu ya Kojani, Kangagani na Ole, maji yatajitosheleza na wananchi wa pale wote watapata maji katika masaa 24. Lakini pia tulikwenda kutembea sehemu ambayo naweza nikasema pale kwenye sijui niseme ni hifadhi, sijui ndio kusema ni ufalme wa ZAWA. Tumeona mambo chungu mzima, tumeweza kuona mali za ZAWA ziko pale ndani, kuna mashine ambayo yakitumika yanaweza yakachimba visima, yani ikawa ZAWA tuna uwezo wa kuchimba visima wenyewe.
Tumeona gari letu ambalo limeharibika kidogo, lilikuwa linafanya kazi limeharibika kidogo, kwa hiyo linahitaji matengenezo. Likitengenezwa lile gari linaweza likachimba visima, na wataalamu wa kuchimba visima ndani ya ZAWA tunao, hususan huku katika kisiwa cha Pemba, na kuna visima baadhi huku vimechimbwa na wazawa wenyewe. Kwa hiyo hilo ni jambo pia la kujivunia kwamba tuna wataalamu ambao wanaweza wakachimba visima, halafu yale material tu ya kuingiza kwenye kile kisima ikawa labda tumepata ama serikalini ama kutoka kwa wafadhili tofauti tofauti. Kwa hiyo lengo ambalo tumeondoka nalo pale ni kwamba tukafanya jitihada ZAWA tuhakikishe kwamba zile mashine zitanunuliwa ili kuweza kuliwezesha lile gari liweze kuchimba kisima, lakini pia ile mashine nyingine ambayo tuliona pale chini ambayo yenyewe automatically inaweza ikachimba kisima mpaka chenye urefu wa mita 200 tumeambiwa. Kwa hiyo pale tu nikiweka ile mashine ikawa iko incomplete na tumeambiwa kwamba imekuja vile. Kwa ile ikamilishe ile mashine, iweke vifaa vyake ili iweze kuchimba visima. Kwa hiyo tukiwa na gari linachimba visima na ile mashine inachimba visima au moja kati ya hizo ikawa inachimba visima, tayari tutakuwa tumejiongeza sana katika kisiwa hiki cha Pemba. Ile uchimbaji wa visima utakuwepo, kwa hiyo itakuwa ni kununua tu baadhi ya vifaa ambavyo vitaenda vikawekwa katika kile kisima ambacho tumekichimba wenyewe. Kwa hiyo itakuwa tumepunguza kosti kwa asilimia kubwa sana katika mustakabali wote ule. Lakini pia tumeonyesha pale tulipoenda kwamba ni sehemu pia ambayo ZAWA wanatamani kwamba ofisi kuwe na Maji House pale. Hilo nalo tunaliombea dua sana. Ni nyumba ambayo itakuwa ni ofisi kwa ajili ya ZAWA. Jina lake itakuwa ni Maji House. Kama kule Unguja sasa hivi tayari tumeanza kujenga Maji House kupitia ule mradi mkubwa wa India Exim Bank ambao ni mkopo kutoka Exim Bank. Lakini pia tuna matarajio ya kuwa na mradi mwingine pia wa India ambao huo nao utakuwa katika plani ya huo mradi ni kujenga jumba pia ofisi ya ZAWA hapa Pemba ambayo itakuwa pale tulipokuwa tumeenda jirani na ile na camp ya jeshi ya Alhamis Camp, pamoja na eneo kubwa lile ambalo tumeliona ndani yake kuna visima na visima vingi bado vinaweza vikachimba katika eneo lile. Tukawa pia na tenki pale inawezekana, lakini pia tunaweza na ofisi ikawepo pale. Ili mradi ni kwamba tunasema alhamdulillah, zile ni hekta karibia zaidi ya 10 ambazo ziko pale ziwe owned vizuri, tuzi own vizuri na tuwe na hati ya kumiliki pale ili tuweze kufanya mambo yetu pale.
Naam, mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, kama ilivyo ziara yetu tukiwa na mamlaka ya maji ZAWA, sehemu tofauti tumekuwa ni wenye kupita, iwe mabondeni, iwe milimani, iwe popote pale, ili mradi ni kwamba kuweza kukuletea taarifa juu ya namna halisi ya upatikanaji wa maji safi na salama. Kwa sasa tukiwa ukingoni kabisa hapa katika kijiji cha Mkia wa Ng'ombe, na wakati mwingine tutaweza kufahamu zaidi kwa nini uliitwa Mkia wa Ng'ombe. Endelea kufuatilia Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Na kama unavyoona miongoni mwa chemchemu hizi ambayo ni fursa kabisa kwa mamlaka ya maji ZAWA kuweza kuweka miundombinu ambayo iliyokuwa imara hapa ili wanakijiji waweze kupata maji katika ubora ambao uliokuwa sawa kabisa. Basi hatuna la ziada kutokea hapa Mkia wa Ng'ombe, na kama unavyoona wanakijiji wanapata na maji mengine kidogo yanakuwa kama ile overfly kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Mimi ni Saleh Albaraka, kijana wa Tamaman, tukutane mara nyingine. Shukran wa jazakumullah khair, ahsantum.